Daktari Dhamana wilaya Magharibi ambaye ni mkuu wa kitengo wa kambi ya hospitali ya Chumbuni ambapo kambi ya kipindupindu ni kambi kubwa kabisa, ni Dr. Ramadhan Mikidadi. Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Vipi hali?
Hali njema kabisa.
Wagonjwa bado wanakuja?
Wagonjwa bado wanakuja kwa kweli. Wagonjwa bado wanakuja na kweli hali bado sio nzuri.
Vifo lakini kidogo vinadhibitiwa.
Vifo tunavidhibiti kwa kiasi fulani, tunashukuru kwa hilo.
Lakini pia tunaye afisa afya kitengo cha afya mazingira, rafiki yangu Forogo Mtande. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Mnajitahidi kutoa elimu kwa sababu kipindupindu ni tishio.
Sana Sana.
Eh?
Sawa sawa.
Labda ungetuambia tu kuna wagonjwa wangapi na hali ikoje na hatua ambazo mnazichukua, Dr. Mikidadi?
Kwa kweli labda nianzie toka ugonjwa huo ulivyoanza kwenye mwezi wa 9 mwaka jana kwenye tarehe 19 ambapo mgonjwa wa mwanzo aliripotiwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja akitokea Dar es Salaam. Baadaye wagonjwa waliendelea na tukapata wagonjwa ambao walitokea maeneo ya Shauri Moyo. Nafikiri hizo takwimu zinajulikana toka mwanzo. Sasa tokea tarehe 19 mwezi wa 9 mpaka jana tarehe 23 mwezi wa 3, kwa jumla wake katika kituo chetu cha Chumbuni tumelaza wagonjwa 1063. Hao ndio wale ambao wamelazwa katika maeneo ya Chumbuni tu. Kuna na maeneo mengine ambayo kambi zimefunguliwa katika kisiwa chetu cha Unguja hichi. Hao hatujatia kwenye hesabu. Na kwa jana hadi tunamkia jana asubuhi tulikuwa tuna wagonjwa 48, ambapo wagonjwa wapya kwa juzi kwa mkia jana walikuwa ni 12.
Juzi kwa mkia jana
Walikuwa ni 12 kwa sababu takwimu zetu wanachukua asubuhi.
Asubuhi.
Wale wagonjwa ambao wameingia kuanzia usiku ule mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo wagonjwa wapya walioingia kwa jana walikuwa ni 12.
Vifo?
Vifo kwa kweli tuna vifo karibu 15 ambao vimetokezea pale Chumbuni.
Toka kwanza au
toka tulipoanza ile kambi mpaka jana tulikuwa na vifo karibu 15.
Vifo 15. Labda watu hamwambii kwamba watu wanakufa kwa kipindupindu?
Kwa kweli taarifa unajua zinatolewa kwa sababu wale wagonjwa ambao wanakufa nani wanakufa pale maeneo yetu ya Chumbuni huwa wanazikwa na wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo si kawaida maiti kuzikwa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo maiti akizikwa na mtaalamu wa afya lazima wananchi wajiulize kuna nini. Bila shaka kuna tatizo, na hapo ndio watu wanapopewa elimu kwamba huyu maiti amefariki kwa matatizo ya kipindupindu, kwa hiyo anahitaji huduma zote za kiafya kabla ya kuzikwa. Na wenye maiti pamoja na jamaa wengine wote huwa wanapewa taarifa na elimu inatolewa.
Labda Forogo, hali ya uhamasishaji watu kutumia kuwa katika mazingira salama ikoje mpaka sasa hivi? Kwa sababu bado kipindupindu jana, kwa mkia jana wagonjwa 12 hao Ambao wamesharipotiwa.
Ndio.
Naam, inaonekana bado elimu inahitajika.
Bado elimu inahitajika na juhudi kubwa zinafanyika. Elimu inahitajika na juhudi zinafanyika kwamba kitengo cha afya mazingira kupitia Wizara ya Afya ina jukumu kubwa la kutoa elimu katika jamii, kushirikiana na vitengo vinavyohusiana na utoaji wa elimu ikiwemo elimu ya afya na watu wengineo, kwamba tumejipanga, elimu inatolewa, na hivi karibuni kwamba tumeamua kushirikisha taasisi mbalimbali ili ziweze kutusaidia katika jukumu hili la kutoa elimu kupita kaya hadi kaya, mikutano ya jamii na kadhalika. Kwa hiyo hicho kinafanyika, juhudi inafanyika, lakini bado tatizo lipo, lakini bado tuko katika kupambana nalo katika kulitolea elimu watu wawe na uelewa wa kutosha kuhusiana na hali halisi iliyokuwepo na jinsi gani waweze kujikinga.
Na tatizo hasa nini? Kwa mfano ndo tumepata fursa hii kuambia wananchi.
Ndio.
Nini hasa pengine kinakwaza hivi sasa? Hizi mvua ambazo zinanyesha wiki siku moja.
Kwa uhalisia kwamba matatizo haya yameanza kabla ya mvua hizi ambazo zinaendelea na au ndio zinaanza. Kwa hiyo kubwa tunataka wachukue tahadhari zaidi katika kipindi hiki ambacho tayari mvua ishaanza kuchanganya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kila mtu anajua ni kipindi cha hatari. Kwa hiyo juhudi zetu zinaelekea huko katika kutoa elimu, watu wajikinge, waangalie vyakula wanavyokula, maji wanayokunywa na mambo mengineyo ambayo yanaweza kusababisha kwamba maradhi haya yaenee kwa kasi, ili watu wawe makini na hilo.
Na labda katika kuhakikisha kwamba udhibiti wa pengine juisi hizi ambazo tunakunywa mitaani humu, vyakula vya mama ntilie, hawa wauza maandazi barabarani, chipsi ikoje? Na pengine kuna tahadhari yote ambayo wanapewa?
Tahadhari Wanayopewa ipo kwamba tayari tunajua wazi kwamba na hawa ni vichocheo au ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha nini maradhi haya kuenea, kwamba mtu anaipata kipindupindu anasadikiwa kwamba amekula au amekunywa maji ambayo yamechafuliwa na vimelea hivi vinavyosababisha maradhi haya. Kwa hiyo tulichokifanya kwamba tumewaita hawa wafanyabiashara hizi za mama ntilie na biashara kwa mfano kama juisi, tukawa nao kwa kuwaelekeza nini kifanyike kwa kipindi hiki kabla haijafikia hatua ambayo ya kuwafanyia karantini ya kuacha kuuza biashara zao. Lakini tumeshakaa nao, tumeshawapa mafunzo, wanaelewa nini wafanye sasa, nini majukumu yao katika kuwalinda watumiaji wa bidhaa zao ambazo wanazitumia kila siku.
Daktari, maeneo yepi hasa ambayo pengine yamekuwa hatarishi na ni dhamana kule magharibi, na magharibi imo Chumbuni, Daraja Bovu, kwa Mtipura, hem tuambie Fuoni huko sijui hali ikoje?
Na ni kweli labda nitoe takwimu kidogo, kwa sababu kambi ya Chumbuni kwa kweli ni kambi ya sema mjini Magharibi, lakini kiujumla yake inaonekana kwamba ni kambi ya Zanzibar, yani wagonjwa wa wilaya tofauti huwa wanakuja, kwa sababu ile ilikuwa ni kambi ya mwanzo kabla ya kufunga kambi nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo kitakwimu inaonekana kwamba katika hao wagonjwa 1063 wilaya ya Magharibi ndio ambazo zinaongoza, yani Magharibi A na B kwa ujumla wake zina wagonjwa 664 ambao sawa na asilimia 62.5. Na wilaya ya mjini yenyewe ina asilimia 20, ina wagonjwa 274 sawa na asilimia 25.8. Sasa ukichanganya hizi asilimia unakuta karibu ni asilimia 88. Kwa hiyo wagonjwa ambao wamelazwa Chumbuni kwa ujumla yao wote asilimia kubwa ni wa kutoka mjini Magharibi. Labda ni kwa sababu hiyo kambi yenyewe iko mjini ndio maana wagonjwa wanakuwa wengi, lakini halisi yake ni huo, na asilimia kubwa anatoka katika wilaya za Magharibi. Kuna wagonjwa wachache wachache ambao tuliwapata kutoka maeneo ya wilaya nyingine kama wilaya ya Kati, wilaya ya Kaskazini B, wilaya ya Kaskazini A, na wenyewe pia walikuja kwa asilimia zao ambao wanafanya karibu asilimia 12 zilizobakia. Na kwa maeneo ambayo wanatoka zaidi hasa hasa kwa wilaya ya Magharibi ambayo mimi ndio daktari dhamana, naweza nikasema kwamba tatizo hatarishi zaidi ni eneo la Mtoni Kidatu. Mtoni Kidatu ni eneo hatarishi zaidi, lina wagonjwa zaidi ya kama wiki mbili nyuma tulifanya uchambuzi ule tukakuta karibu wagonjwa 71, lakini tokea kipindi kile mpaka leo kwa kweli wagonjwa bado wanaongezeka. Kwa hiyo unaweza kusema wanafika hata wagonjwa 90 mpaka 100 kutoka Mtoni Kidatu peke yake. Kuna maeneo mengine ambayo vile vile yanatoa wagonjwa wengi katika maeneo ya katika wilaya ya Magharibi kama Kinuni, Fuoni, Mtopepo pamoja na Magogoni. Hiyo ni kwa wilaya ya Magharibi. Lakini vile vile kwa wilaya ya Mjini nako kuna maeneo kama ya Chumbuni, Shauri Moyo, Mwembe Makumbi, nako kumetoka wagonjwa wengi kwenye 27, 25 mpaka kipindi cha wiki mbili nyuma zilizopita.
Maeneo ambayo yametajwa, labda Forogo, mnachukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba hii kasi inapungua?
Kama nilivyoelezea awali kwamba juhudi tunazozichukua kwamba kuhakikisha kwamba elimu inawafika hawa wote katika maeneo haya ambayo yako hatarishi.
Nimegundua kitu chochote ambacho pengine ni sababu biashara zipo nyingi zinauzwa ovyo au watu hawatumii maji ya kuchemsha, kitu gani hasa pengine
Biashara zipo na tabia zile za watu ambazo tunazizungumza kila siku bado
badilika
hazijabadilika, kwamba uchemshaji wa maji, utumiaji wa water guard na kadhalika, vyanzo vya maji ambavyo wanaovitumia bado havijawa vile local ambao wenyewe wanatumia bado havijawa salama.
salama?
Kuna baadhi ya maeneo kwamba wanatumia visima ambavyo